Amani. Amani kwa lugha ya Kiebrania ni neno shalom.
Amani.
Kwa lugha ya Kiebrania ni neno shalom. Kigiriki nadhani ndio inaleta neno irene. Watu wanaita kina Irene, Eren, kitu kama hicho. Ile andika Kiebrania, andika tu shalom ndio amani. Neno amani ni shalom Kiebrania. Na maana ya shalom ni kitu kuwa mahali pake. Kitu kuwa mahali pake au kuwa mahali ambapo Mungu amekusudia kiwepo. Ndio maana ya shalom. Amani ni shalom Kiebrania, ni neno hilo ambayo maana yake ni kitu kuwa mahali pake au kuwa mahali ambapo Mungu amekusudia kiwepo. Ndio maana watu wengi wanadhani amani maana yake kutokuwepo kwa matatizo, kutokuwepo kwa msukosuko, kutokuwepo kwa changamoto. Wanasema hapa nina amani. Kwa nini? Nimelipa madeni yangu yote, nina amani. Nani anasemaje? Yaani familia yangu wote sasa hivi wamekubaliana na ile jambo langu, nina amani. Kwa hiyo amani yako maana yake kitu fulani kilikuwa kinapingwa kimekubalika. Lakini hiyo ni tafsiri ndogo, sio halisi.
Warumi sura ya 12 mstari wa 18. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Amen.
Kama yamkini kwa upande wenu. Biblia inasema mkae katika amani na nani?
Na watu
wote. Wewe wangapi mmekaa kwa amani? Jamani, kuna Wakristo hapa wamekaa mtaani kwako, kuna watu wako wawili. Wawili wanakutosha. Wengine na ujulikani kama yupo Mungu aelewe. Unasubiri siku na ushushia moto. Yaani hao wengine wamesema na itajulikana. Kwa hiyo sisi tunapoombaga hapa tunasema kila roho, wewe unapataka picha yao jamaa. Wenzetu tunasema roho unapata ile mama nani. Kila roho hii hapa moto shusha. Anasema hiyo roho. Unarudi nyumbani ukirudi unachungulia. Mama nani yupo? Bado moto haujashuka. Ngoja, ipo siku tu. Ngoja kuta chali huko. Hakuna amesema ikiwezekana. Paulo alijua hichi kitu kinaweza kuwa kigumu. Ila ikiwezekana kuwa na amani na watu wangapi? Wote. Hajasema si watu wangapi? No, wote. Na ukielewa maana ya amani, maana ya amani sio ile ya duniani. Amesema cha msingi hakikisha amekaa nafasi ambayo Mungu anataka akae kwenye maisha yako. Kama Mungu akasema niweke karibu mhubiri, akae hapo. Kama mlio hapo ushuhuda mimi.
Yes.
Angekuwa hajasema Mungu nisinge hata kutana naye.
Amen.
Ila Mungu akisema baki hapo. Mungu kakwambia umweke mbali kiasi hicho. Mungu kakwambia usimsalimie. Kimsingi nicho. Ukimsalimia na makwazo. Wewe msalimie tu. Msalimie ndio unanipigia kelele sawa, ila Mungu kasema nikusalimie. Kesho tena habari za leo bwana, za leo unazijua wewe, amina. Wewe endelea. Ndio hivyo. Ila sasa unasema hapa, mimi nasema anajibugi vibaya. Kwa hiyo na mimi simsalimii. Haitakiwi. Kwa tafuta. Anaposema tafuteni kuwa na amani, unatafuta jamani. Hiki ni kitu unatafuta. Yaani unavyo mtu akikwaza unatafuta njia gani nitumie niwe na amani naye. Sio mpaka anianze. Unatafuta ili nitumie njia gani? Mungu nipe njia nitumie. Ndio maana kutafuta kuwa na amani. Anajua hawa ni watu ambao ukikaa hivi hutakuwa na amani nao. Kwa anasema tafuta sasa. Hautakiwi, yaani kama Mkristo nikosa kuwa na namba kwenye simu ambayo umegombana nao unavuka hadi miezi. Yaani humtafuti kwa sababu ni ugomvi. Achana na hiyo umetingwa. Ni kosa. Kama hapa nataka nikuombee hizi. Mungu akusaidie uachilie huko.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Yaani kama wasiliana naye hiyo ni kazi. Ila sio unairuka ile namba. Ukoga na wasiliana ukifika pale unasema huko. Haitakiwi. Wewe mrejee tu. Mungu amesema kuwa na amani wakikupa amani. Akasema wewe. Ndio maana Biblia inasema heri wale wanaotengeneza amani, peacemakers. Wapatanishi, maana wanatengeneza amani. Maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa kuna ufundi wa kuitengeneza amani. Yaani mimi natakiwa mimi najua kutengeneza amani, sio kutengeneza vita.
Amen.
Kuna watumishi wanajua kutengeneza vita. Anamjua mama nani akija hapa? Mbona hamjagombana bado? Akija hapa akifungua jedwali. Hukuwepo siku ya Alhamisi. Mama nani, ngoja nikwambie, ngoja. Huyu unaona anakataa hapo, ila mimi nilikuwepo. Alhamisi saa 9 aliongea hivi. Alichokisema leo, kwanza ile hela ukumpa. Sasa hivi bwana, pili sio tu kumpa ile hela. Yeye ndo anayekusaidiaga hivi vyote ulivyo navyo anakununuliaga yeye. Sasa ile faili walikuwa wanagombana, ile huyu aliyekuwa anagombana kwa hata ajui. Sasa ndio umemcharua. Kumbe niko sijui. Akanirudi kidogo anasogea pembeni. Hapo ndo Kristo akija kanisani wewe. Unatakiwa ujibu hapa natumia mbinu gani mimi nisaidie, nitafute mbinu gani amani niitengeneze hapa. Wawe sehemu ambapo Mungu anataka wawepo hao.
Amen.
Tunafanyaje tu watu ambao tukiwa maeneo ndoa hazivunjiki? Tunafanyaje tu watu ambao tukiwa maeneo mahusiano hayavunjiki? Sisi tumekuwa sababu ya mahusiano kuvunjika.
Yes.
Wamempokea. Sasa wewe umekuwa sababu ya kutengeneza ama nini? Na wanaitwa Mkristo. Mimi ndio ndoa imekuja na kuja kufia kanisani. Kuja kanisani ndio kwanza wanaanza kugombana. Inatakiwa sababu, sema sababu.
Sababu
ya amani kuwepo. Na maana amani watu wao walipo, Mungu akitaka hao wawe pamoja, ina maana wawe sababu wawe pamoja. Sawa? Sio uwe sababu wasiwe pamoja. Kama mtu ilitakiwa awe kwenye hii huduma, uwe sababu yeye kubaki, sio sababu yeye kutoka.
Amen.
Maana amani ndio hiyo, awepo Mungu anapotaka. Mtu akija kanisani akija kimwangaza, usijejisikia tu awepo hapa. Anamfungulia faili lake. Si mmoja ametoka mtaa mmoja. Anaambia watu faili lake. Huyu msimsikilize, huyu na hivi.
Akisikia wamesema mimi niko hivi, anakimbia. Kama sababu ya mtu kutoka. Mungu alitaka awepo. Kwa hiyo hujamtengenezea amani huyu mtu. Mmenielewa sasa?
Amen.
Mmeelewa maana ya amani? Kwa hiyo tunaposemaga shalom, maana tunasema kuwa pale Mungu anataka uwepo.
Amen. Amen.
Kama ndio Mungu anataka uwe na furaha, ndio muda uwe na furaha. Kama Mungu anataka sasa hivi uwe hivi, ndio hicho. Haleluya.
Amen.
Sema Roho Mtakatifu, nisaidie.
Roho Mtakatifu, Nisaidie.
Niwe mtu ambaye anaongozwa na upendo na amani.
Niwe mtu nayeongozwa Na upendo na amani.
Sio upendo peke yake.
Sio upendo peke yake.
Ukiwa upendo peke yako nayo ni shida.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lazima upendo na amani. Kuna watu wanapenda lakini wanasahau hapa. Hapa ndio hapa mtatulia kidogo. Jamani, hata kama mtu unampenda vipi? Kumbuka siku kitu kinaitwa nini? Ndio maana kuna watu wanakuja kanisani wanatambulisha mahusiano yao yuko na Muislamu. Unasema nampenda, ni upendo tu nimempenda. Umempenda, Mungu anataka awe hapo alipo, awe mume wako katika imani ulionayo. Ndio maana ya amani, ni amani naye tu, unaona atabadilika mbele. Haya, amani sio hisia. Amani yuko Mungu anapotaka awepo. Kama Mungu akasema awe karibu yako, kama mume sawa. Ila Mungu anasema alikuwa anatakiwa awe rafiki yako tu kumsaidia aokoke basi. Ila kwa vile unatafuta sana mke ukambadilishia. Baada ya kumuokoa ukamuokoa na kumuoa. Haleluya.
Amen.
Si kama mnanielewa?
Amen.
Kwa hiyo amani inaongoza upendo. Ndio maana sehemu nyingine anasema, soma mstari Filipi, wa Filipi. Anaongea kitu kizuri sana. 4:7, wa Filipi 4:7. Anaongea kitu kizuri sana pale.
Amen. Wafilipi sura 4 mstari wa 7. Biblia inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Ndio. Amen. Ndio. Haleluya.
Amen.
Rudia tena jamani, amani na hifadhi. Karosa tai.
Amen.
Sema inahifadhiwa na amani.
Ihifadhiwe na amani.
Haleluya.
Amen.
Unahifadhiwa. Watu tunapigaga kelele hapa. Ukisoma hapa anasema imani ya Kristo, amani ifanyaje? Hifadhi moyo. Yaani jamani, unaweza watu wanasema hivi, nini? Bwana ulinde moyo wangu. Bwana ulinde moyo wangu. Uvungushe moto wa Roho Mtakatifu. Mungu anakuambia hapana. Anasema amani yake ndio inalinda huo moyo.
Amen.
Najizingira. Bwana anajizingira. Amani vipi tukikuuliza? Amani yako. Haleluya.
Amen.
Na amani ni nini? Unaangalia Mungu anataka niwe wapi? Mungu anataka hichi kitu kikeje?
Yes.
Unakuwa ni Mkristo wa kuangalia Mungu anataka kikeje. Na utajua kuna watu mmoja hata leo ulipoamka ulikuwa unajua. Yaani ni rahisi kujua Mungu anataka kitu kikaje. Rahisi kama umeokoka kweli.
Amen.
Kwa hiyo ulipoamka tu leo kuna kitu nakwambia fanya haraka, hichi usifanye, fanya hiki ili uwahi. Kwa Mungu alikuwa anakuambia anataka uwe unafanya nini? Ila tu ni ubishi. Mungu anakuambia ulikuwa unafanya kitu fulani, anakuambia nilitamani hapa usiongee hivi, ongee. Anakuambia anataka uwe wapi. Kwa hiyo ukiwa unafuata hicho na kuwepo anaposema wewe utakuwa ndo amani. Hata watu wakufanyia hila yani hawawezi kukumaliza. Umelindwa.
Amen.